Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mzao katika iman, bado tutakumbushana katika swala nzima la kuwa na adabu na Qur'an tukufu. Tuliguzia kwanza na ya pili, ya tatu ni al-amalu bihi, kuifanyia Qur'ani kazi. Kuna mwanachuoni wa zamani to Al-Khatib Baghdadi ndio kitabu akiita Iqtida'u al-ilmi al-amal, yani baada mtu kupata ile elimu ni lazima aifanyie kazi. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina atainahumul kitaba, wale ambao kwamba tulioteremshia kitabu, yatlunahu haqqa tilawati, wanaisoma haki ya kuisoma, ama tafsiri nyingine wanafuata haki ya kuifuata. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wanaamini hicho kitabu. Qala Sa'di rahimahullahu ta'ala, imam anasema yattabi'unahu, wanafuata kitabu kama kile, fi awamirihi, katika yale maamrisho yake, fayamtathilunaha, na wanaifuata, wa fi nawahihi, na vile vile katika yale mambo ambayo kwamba hicho kitabu kinawakataza kukifanya, fayatrukunaha, wanachana nayo, wa fi akhbarihi fayusaddiqunaha wa ya'taqidunaha, na katika zile habari, zile vitu ambavyo kama havijatokea, ambavyo kama hivyo vitabu vinawaelezea, wanayaswadikisha na vile vile wanitakidi kama hayo mambo yapo. Wayatlunahu aidan, na vile vile wanaisoma kitabu chenyewe pia vile vile kuisoma alfadhahu, vile ilivyoandikwa kwenye maandishi yake, bidirasati maanihi, na vile vile wanajifunza maana kitabu kama kile, kwani mtu hawezi kufuata kile kitu ambacho kwamba haelewi maana yake. Wa qawluhu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika ya wale ambao kwamba wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, si kukisoma tu, wa aqamu salata, na vile vile wakasimamisha swala, ama kama ni miongoni mwa amri kubwa ama kama kitabu kama hiki Qur'an tukufu kinaamrisha watu kukifanya. Wa anfaqu mimma razaqnahum, na vile vile wakatoa katika yale ambao kama tumaruzuku, zile amana ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika mikono mwao, wanapatia wale ambao kama wanastahiki. Sirran, wakiwa wanagopea ria, wakifanya kisiri, wa alaniyatan, au wanafanya kidhahiri, manake wanataka watu wengine waigize vile vile waweze kutoa nini kutoka katika yale mali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameruzuku. Yarjuna tijaratan lan tabur, ama kwamba wanafanya biashara ambayo kwamba isiokuwa na nini, isiokuwa na hasara ya aina yoyote. Wa ani Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu qala, sahaba kama huyo anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume rehma na amani zimshukie yeye akisema, yu'ta bilqur'ani yawm alqiyama, Qur'an kama hii italetwa siku ya kiyama, wa ahluhu alladhina kanu ya'maluna bihi, na wale watu wake ambao kwamba walikuwa wakifanyia kazi. Taqdumuhu suratul Baqarati wa Ali Imran, ikitanguliwa ama ikiongozwa na suratul Baqara na Ali Imran. Kaannahuma ghamamatani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano zitakuwa kama mawingu mawili, au dhullatani, ama vile vile vivuli viwili, saudawani, ama kwamba itakuwa ni nyeusi, bainahuma sharqun, katikati yake kutakuwa na nini? Kutakuwa na mwanga ama mwangaza. Au kaannahuma hizqanun min tayrin sawafin, ama zitakuwa kama jamaa za ndege wawili ambao kwamba watakuwa wamenyosha mbawa zao, ambao kama zile mbawa zimeshikana nyingine kwa nyingine. Tuhajani an sahibihima, wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumsamea yule mtu ambaye kwamba alikuwa akifanya Qur'an kazi ili aweze kuingia peponi, asiweze kuuliza maswali mengi mengi. Rawahu Muslim, na Muslim ampokea hadithi kama hii. Na kuna baadhi ya watu ambao kwamba Wanasema kama Qur'an imeumbwa. Miongoni mwa dalili zao wanasema kama ni hii, haiwezi kawa sawa. Qala Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Islam anasema al-matlub min al-Qur'an, inachotakikana kwenye Qur'an tukufu huwa fahamu maanihi, ni kwanza mtu kufahamu maana yake, wala amalu bihi, kisha mtu kuifanyia kazi. Kwani wale wema waliotangulia sisi walikuwa hawapiti aya 10 alivyosema Aisha radhiallahu anha wardaha, mpaka wazijue nini, wajue maana yake. Akasema kwamba tulikaa muda mrefu tukisoma nini, Suratul Baqara peke yake. Naam. Kwa hivyo ni makosa kwa watu ambao kwamba wanachukua watoto wao wanapeleka tahfidh, wanahifadhi Qur'an tukufu. Wanapomaliza wanatoa, wanasema si mtoto akihifadhi Qur'an tukufu eti masomo mengine kwa ni rahisi kwake yeye. Sasa watu kama hao hawajajua mbona Qur'an tukufu imeteremshwa. Baada mtoto kumaliza tahfidh, anarudi shuleni, anasoma Qur'an vizuri, lakini maana yake hajui, hawezi kuamrika na maamrisho yake na kukatazika nini na makatazo yake. Ya nne, taahuduhu wastidhkaruhu. Ni mtu kuirudia Qur'an mara kwa mara na vile vile mtu kujikumbusha vile vile Qur'an mara kwa mara. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna mathalu sahibi alquran, mfano ya yule ambaye kwamba amehifadhi Qur'an tukufu, kamathali sahibi al-ibil al-mu'allaqa, ni mfano wa yule mwenye ngamia ambaye kwamba yule ngamia amefungwa. In ahada alaiha, kama atamlinda vizuri, amsakaha, atabaki na yule ngamia. Wa in atlaqaha, na kama atamwachilia, dhahaba, yule ngamia ataenda. Rawal Bukhari wa Muslim. Wa an Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Musa vile vile radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, taahadu hadha al-Qur'an, murudieni Qur'an mara kwa mara, muangalie Qur'an mara kwa mara, muisome Qur'an mara kwa mara. Fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, la huwa ashaddu talaffutan, hii Qur'an tukufu ni rahisi sana kumshofoka ama kumtoka mtu, min al-ibli fi uqliha, kuliko ngamia ama kwamba amefungwa katika nini, katika lile zizi lake. Akhrajahu Muslim. Qala Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, Ibn Hajar anasema wa khussa al-iblu bidhikri, huyu ngamia ametajwa katika hadithi kama hii, hakutajwa punda wala farasi wala mnyama wala ng'ombe wala mbuzi wala mnyama mwingine yule, li'annaha ashaddu alhayawani al-insiyi nufuran. Kwa sababu gani? Huyu ni mnyama wa nyumbani ambao kwamba ye mara mingi akienda huwa harudi, si kama mbuzi. Mbuzi unapata asubuhi na unapata kama hapa town, mtu anafungula mbuzi anawaachilia watu wanatembea, alafu jioni anarudi, anajua kwa watarudi. Hata ng'ombe pia wanaweza karudi, lakini ngamia akiwachiliwa akienda ndiye ameenda kabisa, huwa anasahau kwa na hajui, yeye anakula akiendanga tu. Wa fi tahsiliha baada istikmal nufuriha suuba, na vile vile ngamia kumpata vile vile baada yeye kutoroka inakuwa ni kazi ngumu sana. Vile vile miongoni mwa adabu za Qur'an tukufu, wa in waqa'a nisyanu, pindi mtu anaposahau Qur'an tukufu lisabab min al-asbab, kwa sababu moja hadi nyingine. Mimi nakumbuka basi kuna wakati fulani pia Allah alipatia maradhi fulani ilidumu kwangu mimi kama miezi 7 hivi. Ilisababisha nikasahau aya kadha kadha, lakini sikusahau sana alhamdulillah. Sasa mtu anaweza kasahau Qur'an tukufu. Fala taqul nasitu, usiseme nimesahau. Walakin qul, lakini useme unsitu, nimesahaulishwa, au usqitu, ama kuna baadhi ya aya ambayo kwamba kidogo nimetolewa, au nusitu, ama vile vile nimesahaulishwa. Kwa hadithi ifuatayo, An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bi'sa ma lirajuli ay rajuli ay yaqul, ni makosa sana kwa mtu kusema nasitu, nimesahau, sura takaita wa kait, sura fulani fulani, au nasitu aya takaita wa kait, ama nimesahau aya fulani fulani, bal huwa nusi, bali yeye amesahaulishwa. Rawahu Muslim, Muslim amepokea hadithi kama hii. Hata katika ile suratu Al-Kahf, historia baina ya ule kijana na Nabii Musa alayhi salam, alisema wama ansanihu illa shaitan, hakunisahulisha mimi kile kitu ambacho kama alikuwa nimeweka pale, ile ule samaki, isipokuwa nani? Ni shetani. Kwa hiyo machache tutakomeka hapo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.